Hali gani popote pale ulipo, karibu katika SMN. Leo katika kipindi chetu cha mahojiano tumepata fursa ya kufika katika visiwa vya Pemba kule Zanzibar. Kama mnavyojua, Zanzibar au Tanzania sasa wanaelekea katika uchaguzi mkuu wa kuchagua rais, madiwani, wawakilishi na wabunge. Kwa bahati nzuri, mimi nimefanikiwa kupata mmoja kati ya wagombea ubunge katika kisiwa cha Pemba. Atajijulisha yeye mwenyewe ni nani na yupo katika jimbo gani na nini dhamira yake. Karibu sana mheshimiwa katika kipindi chetu cha mahojiano.
Asante sana. Kwa majina, mimi naitwa Nassor Ahmed Marhun, ni mgombea ubunge katika jimbo la Wete kupitia chama cha ACT Wazalendo, na vile vile ni makamu mwenyekiti wa ngome ya vijana ya ACT Wazalendo Taifa. Kwa maana hiyo, kwa sasa hivi nitakuwa nina nafasi mbili ambazo nina uwezo wa kuzitumikia kisiasa. Nafasi ya kwanza katika uchaguzi mkuu unaofuata nitakuwa na sababu ya kulisemea jimbo langu na kulitetea katika changamoto ambazo zinaweza kuwafesi wananchi wa jimbo la Wete, na vile vile katika nafasi yangu ya chama ni sauti ya vijana katika kuwatetea katika masuala yao kupitia katiba yetu ya chama chetu cha ACT Wazalendo. Nimefurahi sana kupata nafasi hii siku ya leo. Karibu sana mwandishi.
Sawa bwana, kwanza mimi nashukuru vile vile kupata fursa ya kuzungumza na wewe na nimefurahi sana the way ulivyojiintroduce na vile vile kuwa una nafasi mbili ya kuzungumzia chama chako na kukiwakilisha chama chako katika kugombania ubunge katika jimbo la Wete kama sikosei. Sawa.
Ndio.
Labda kitu kikubwa ambacho kimekufanya wewe uingie katika kinyang'anyiro hichi ni nini?
Kitu kikubwa ambacho kimenifanya mimi kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho ni kuona baada kwa muda mrefu sana wazazi wetu na pamoja na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo wameshapigania nchi hii sehemu kubwa sana katika kuipigania, katika kuitafuta mamlaka ya Zanzibar. Walianza wazazi wetu ikiwa na pamoja na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, wao walikuwa wakipigania nchi hii katika maslahi ya taifa. Lakini sasa nikiangalia kwamba wengi wameshakuwa wazee na sisi vijana tupo, tuna nafasi hiyo ya kuendeleza harakati hizi za kuipigania nchi yetu katika kupata maslahi ya taifa la Zanzibar ama kurejesha heshima ya Zanzibar iliyokuwepo. Kwa maana hiyo niliona nafasi pekee ambayo na uwezo wa kuitetea nchi yangu. Nafasi ya kwanza ni kupata nafasi ya kisiasa kupitia chama changu ambapo nimeigombania na nikaipata, ambayo ni makamu mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo taifa nzima, na vile vile nikaona kuna fursa nyingine ambayo itanisababishia kuingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano kwenda kuisemea nchi yangu katika kupata mamlaka kamili.
Sawa. Shukran sana kwa majibu lako. Zanzibar, kila unapokuwa unakaribia wakati wa uchaguzi kunakuwa kuna mambo ya sitonfahamu, na mambo haya mara nyingi sana yanakuwa yanaripotiwa katika visiwa vya Pemba. Wewe kama mgombea wa ubunge kwa sehemu ya Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo, labda mpaka dakika hii, juzi tu tarehe 31 kulikuwa kuna shamra shamra, na nafikiri wewe ni mmoja kati ya watu ambao utakuwa most definitely utakuwa umeshiriki katika kuhakikisha Mheshimiwa Othman Masoud Othman anachukua fomu za kugombea urais wa Zanzibar. Mpaka sasa hivi labda kisiwani Pemba shughuli zikoje? Je, kuna taharuki zozote ama bado maisha yako shwari? Wagombea mko na fursa ya kufanya kampeni zenu bila shida yoyote?
Mpaka sasa hivi hali tunakwenda vizuri, isipokuwa tu siku ya juzi katibu wetu wa jimbo la Kiwani alivamiwa usiku mkubwa sana na kuchukuliwa na jeshi la polisi ama vikosi katika kufanya juhudi za kumtafuta katibu wa jimbo la Kiwani. Asubuhi yake tukaambiwa kwamba yupo katika kituo cha polisi Madungu. Sasa harakati za kiuchaguzi sasa hivi ndio zimeanza. Kwa asilimia kubwa kipindi kama hichi inakuwa hali ni shwari, lakini kila siku zikienda mbele hali inazidi kuchafuka. Na tukiangalia sasa hivi sisi hali inavyokwenda, hatutarajii kama tutakuwa tuna uchaguzi mzuri ambao tutaweza tukasema uchaguzi wa huru na haki, kwa sababu vitu vyote ambavyo vinajitokeza ni kwenye uchaguzi inakuwa ni fujo ambalo linasababishwa na chama tawala. Kama sasa hivi chama chetu kilipigania sana kwamba kuondosha kura ya siku mbili ama kura ya mapema, ama kwa sisi wanachama wa ACT Wazalendo hatuiti kura ya mapema, tunasema wizi wa mapema, yani kura siku mbili, kwa sababu hii ndiyo wizi unapoanzia kwa kuiba kura, ambapo ndiyo tunapopata kiongozi ambaye amepatikana katika njia ambayo sio sahihi, kwa sababu kura ya mapema inapofanyika ndio hapo tunaposema wizi mkubwa unapofanyika, kwa sababu wanaoshiriki kura zile kupiga ni vikosi, na vikosi inakuwa wanaingiza kura zaidi ya moja, na vile vile inakuwa pale wakiweza kulifanikisha swala lile, inakuwa CCM ndipo wanapolianzisha fujo lao pale pale kwa siku ya pili, ili wananchi waogope kwenda kupiga kura ili wamalizie kufanya wizi wao. Lakini sisi chama chetu cha ACT Wazalendo ni kwamba ni waumini wa kudai haki, kwa sababu bila ya haki hatuwezi kuwa na amani. Sasa viongozi wetu tunasema kwamba tunataka tuwe na kura ya siku moja na jeshi la polisi lijiweke kando juu ya swala hili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujapata vitisho vyovyote, lakini bado ni mapema. Tunasema kila siku zikienda mbele tunaweza lolote linaweza likatokezea, kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakina uwezo wa kushinda uchaguzi utakapopigwa, utakapokuwa uchaguzi wa huru na haki. Kwa maana hiyo, wao wanawezesha zaidi kwenye mabavu.
Sawa, tumemsikia makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ambaye ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo akizungumzia hili swala la kura ya mapema, na kama ulivyosema mnaita wizi wa mapema, ya kuwa nyinyi kama ACT Wazalendo hamkubaliani nalo. Lakini vile vile kuna audio nyingine nilimsikia kwa wanasema ni sawa, mtaingia katika uchaguzi katika hizo siku mbili, mtapeleka watu tarehe 28 na mtapeleka watu tarehe 29. Je, nyinyi kama ACT Wazalendo sasa tushike lipi? Ni kuwa hamkubaliani nalo hilo swala au mmekubaliana sasa, okay, tutakwenda nalo jino kwa jino, tutakwenda tarehe 28 na tarehe 29 ili kuwakabili mnaowaita CCM ambao mnaamini kuwa wao ndio wanaofanya hizo figisu na wao ndio wanaokuwa wanaiba hizo kura.
Chama changu cha ACT Wazalendo bado kinaendelea na mazungumzo na serikali ama na tume ya kuondoa uzi huu wa mapema, lakini kama chama tayari kikifeli kwenye plan A kinakwenda kwenye plan B kama aliyoisema mwenyekiti wetu wa chama taifa ambaye ndio vile vile mgombea kiti cha urais kupitia Zanzibar. Kama wakishindwa kuiondoa wizi wao mapema, wakienda kupiga kura tarehe 28 na sisi tutakwenda, na tarehe 29 na sisi tutakwenda, kwa sababu hatuoni kuna msingi gani ambao unasababisha watu wapige kura siku mbili. Kama msingi mkubwa ni kama alivyokuwa anazungumza mwenyekiti wetu wa chama, ni kwamba wakienda wakipiga kura tarehe 28, hivi tarehe 29 hawatakwenda? Watakwenda. Sasa tuulize swali, tarehe 28 watasimamiwa na watu gani hao wanakwenda kupiga kura tarehe 28? Na tarehe 29 watasimamiwa na nani? Au kama kuna sababu yoyote nyingine ambayo inasababisha, kwa nini hao wapiga kura ambao wasiwekwe kwenye vituo vyao, wasimamizi wa kura wasiwekwe kwenye vituo vyao wakaweza kusimamia na kupiga kura hapo hapo? Kwa hiyo mimi imani yangu kubwa, chama changu kinaendelea na mazungumzo ya kuiondoa kura ya mapema. Ikishindikana kuiondoa kura ya mapema, basi sisi tutakwenda kupiga kura tarehe 28 na 29, na mimi nikiwa kama makamu mwenyekiti wa vijana niko tayari kulisimamia swala hilo alilolisema mwenyekiti wetu wa chama kwa kuwahamasisha vijana wakapige kura kuanzia tarehe 28 na vile vile tarehe 29. Hapo kwa vile chama chetu hakihitaji mauaji ya aina yoyote yatokezee, nitoe ushauri wangu na pendekezo langu kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, kura ya mapema haina tija yoyote isipokuwa inakuja kuleta tena mauaji kama yaliyotokea mwaka 2020.
Mmezungumzia kuwa mnasema nyinyi ACT Wazalendo tayari mko katika mazungumzo na ZEC kuhakikisha kuwa uchaguzi ufanyike wa siku moja tu, na vile vile ukasema ikiwa plan A ita fail, plan B itakuwa ndio aula ambayo mnasema mtapeleka watu tarehe 28 na tarehe 29 katika uchaguzi. At the same time ukazungumzia kuwa nyinyi ACT Wazalendo hamtaki maafa yatokezee wakati wa kupigaji kura. Je, huhisi kama ZEC watasema uchaguzi utaendelea kuwa tarehe 28 na tarehe 29 na nyinyi mtaamua kupeleka watu tarehe hizo zote mbili, kuwa hii itakuwa ni source ya kuwa unasababisha hayo maafa ambayo unasema hayataki yatokee yatokee?
Hiyo sio chanzo ya kusababisha maafa kwamba tunasababisha sisi yatokezee.
Yaani hapo ni ZEC wanaotakiwa kuondoa kura ya siku mbili, kwa sababu sisi tayari tuna experience ama tuna uelewa wa kutosha ni kwamba kura ya siku ya mapema inayosababisha wizi na kupoteza haki za Wazanzibari. Sasa tukiwa kama Wazanzibari tuna haki ya kusimamia haki yetu na tuna haki ya kupambania haki yetu. Na katika suala hili la uchaguzi, ina maana kwamba haki inapatikana kwenye kupiga kura peke yake. Hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo itapatikana haki. Ni kupiga kura na vyombo vinavyohusika kuisimamia haki, ili aliyeshinda atangazwe na aliyoshindwa inabidi akubaliane na matokeo. Sasa wao wakisema wanakwenda kupiga kura tarehe 28 na 29, sisi tukitulia, ina maana kwamba hapo haki yetu sisi tutaipoteza na itakuja kuwa hatuna la kufanya. Kwa hiyo sisi tunachokitaka ni kwamba kuwe na kura ya siku moja, uchaguzi uwe huru na haki, ambao utamwezesha mshindi aliyeshinda katika njia ya halali kutangazwa na aliyeshindwa inabidi atulie aweze kushirikiana na mwenzake katika kuiunga serikali ya umoja wa kitaifa.
Labda katika hii kura ya mapema tuizungumzie kidogo tarehe 28, kwa sababu najua kawaida uchaguzi unapofanyika mgombea anakuwa na mawakala wake wanakuwa pale katika vituo vya kura zake ambapo zinapigwa. Je, wewe kama mgombea wa ubunge katika jimbo lako la Wete, siku ya tarehe 28 utastahiki uwepo pale ama ndo utastahiki uwepo tarehe 29 pekee? Na kama utastahiki kuwepo siku zote mbili, kwa nini usiamini kuwa utakuwa pale na wakala wako watakufanyia kazi ambayo itakayokuwa ni kazi nzuri na kuhakikisha hakuna figisu zote zitakazotokezea?
Sasa hapo ndipo palipo na kitendawili kikubwa sana, kwa sababu mimi ni mgombea ubunge na siku ya tarehe 28 watakaopiga uchaguzi pale, watakaopiga kura ni wananchi yani ni wagombea wa ubunge, no, ni wagombea wa uwakilishi na udiwani na urais wa Zanzibar. Halafu siku ya pili ndio hao hao waliopiga kura siku ya kwanza wanatakiwa tena waje wapige kura kwa sababu ya rais ya muungano, mbunge, uwakilishi, diwani na rais wa Zanzibar. Sasa ukiangalia huu mfumo wote wa uchaguzi unapokwenda kwa upande wa Zanzibar, kama mwenyekiti wetu anavyosema, ni vituko na ni sheria iliyokuwa haina mantiki yoyote. Yaani ni kituko, ni sheria ya kipumbavu kabisa iliyotungwa kwamba mwananchi anatoka siku ya kwanza na kwenda kuchagua ni mwakilishi, diwani na rais wa Zanzibar. Halafu anakwenda tena siku ya pili anachagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anachagua mbunge, halafu anachagua tena mwakilishi, rais wa Zanzibar na vile vile diwani. Sasa hichi ni kitu ambacho hakiwezi kukubalika, yani kwa mtu hata mwenye akili ndogo au mtu yeyote ambaye anaweza kunusa hata harufu tu, unaelewa fika ni kwamba hapa ZEC wanachoandaa kwamba ni wizi wa kuisababisha, ni kutaka kuirejesha tena serikali ya mapinduzi katika madaraka, katika njia dhalimu ambazo hazistahili kabisa ni kupatikana viongozi wa aina yoyote wale pale. Sasa sisi, mimi kwa nikujibu swali lako, mimi katika siku ya kwanza kama nafasi yangu ya ubunge nitakuwa sipo katika vituo, kwa sababu wananchi itakuwa hawapigi kura za ubunge, lakini kama itakuwa kuna kura tarehe 28 mimi nitashiriki kwenda kupiga kura tarehe 28, na ikifika 29 vile vile nitashiriki tena kwenda kupiga kura kama msimamo wa chama changu utakavyoeleza hapo baadaye. Kama msimamo wa chama changu itakuwa ni hivi hivi siku mbili, mimi nitakuwa mbele kujitokeza katika kituo changu cha kupiga kura siku mbili.
Nimekufahamu vizuri kuhusu swala la kura za siku mbili na unachozungumza kina make sense, kwa sababu kama kutakuwa kuna watu wanapigiwa kura labda wawakilishi madiwani wanapigwa tarehe 28, alafu wabunge na rais wa Tanzania tarehe 29, hii inaonyesha kuwa watu wote waliojiandikisha kupiga kura wanatakiwa waende kwenye vituo vya kupiga kura siku zote mbili. Sasa nyinyi ACT Wazalendo mnaonekana kama hili swala mna doubt nalo, lakini vyama vingine wote sijawasikia kuwa wanalalamika kwa swala hili. Nyinyi shida yenu iko wapi? Shida yenu kubwa iko wapi ya kuwa tarehe 28 29 inakuwa kikwazo kwenu nyinyi, lakini vyama vingine vyote ikiwemo chama cha CCM kwa wanaliona swala hili ni sawa kabisa?
Kwanza kwa upande wa CCM, kwa sababu wanalipigania swala hili ni kwa maslahi yao binafsi, sio kwamba ni kwa maslahi ya Wazanzibari ama ni kwa maslahi ya taifa. Na kuhusu vyama vingine vikiwa bado vimekaa kimya, inabidi tufahamu kwamba kuna utofauti mkubwa ni katika vyama vingine na chama chetu. Chama chetu sisi kinakwenda pale kwa sababu ya kwenda kuchukua dola na kuiongoza Zanzibar. Kwa maana hiyo tuna kila haki na kila sababu ya kusimamia uchaguzi uwe huru na haki. Wagombea wengine wapo wamejitokeza wazi wazi.
Kwamba wao wamekwenda pale si kwa sababu waenda kushindana na Rais Mwinyi, wanakwenda wao kwa sababu wanataka wapate nafasi ya pili waweze kuwa makamu wa rais. Sasa sisi hatuna uchu wa makamu wa kwanza wa rais, wala sisi hatuna uchu na ving'ora, wala sisi hatuna uchu na madaraka. Sisi tunataka kuiona Zanzibar yenye maslahi kwa Wazanzibari wenyewe, na hata viongozi wetu waliwahi kufanya mazungumzo na Rais Mwinyi kwamba kuna masuala walikubaliana wayafanye kwa maslahi ya Wazanzibari, halafu wao kwa mwaka huu watamwachilia agombee urais ili aendelee kuwa rais, ili masuala hayo azidi kuyasimamia kwa sababu kwa maslahi ya Wazanzibari. Na hata vile vile tukirudi nyuma katika msingi wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, Rais Karume alipoiunda serikali ya umoja wa kitaifa, vile vile hata sisi Wazanzibari pamoja na kiongozi wetu mpendwa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad alitamani Rais Karume aendelee kuwepo, aongezwe hata kama ni mwaka mmoja, ili ile sheria ishu ya serikali ya umoja wa kitaifa ni iboreshwe zaidi na iwe na mashiko makubwa zaidi. Sasa sisi ukiangalia tulivyo zaidi ni kwamba hatupo kwa sababu ya kutaka kuwa uchu wa madaraka au labda tunataka tupate ving'ora au kuna kitu tunakihitaji. Sisi tunachokihitaji ni maslahi ya Wazanzibari, na ndio maana siku zote katika sera zetu tunazungumza ni Zanzibar kwanza. Yaani tuna brand promise yetu ambayo ni Zanzibar moja, ni Zanzibar mpya, Zanzibar moja ambayo yenye mamlaka kamili. Sasa sisi tulitaka, viongozi wetu wamezungumza na Hussein Mwinyi ambaye ni rais wa Zanzibar, kuna mambo wayafanye kwa sababu ya maslahi ya Wazanzibari, halafu wao sisi ACT Wazalendo tutamwachilia rais wa Zanzibar aendelee kuwa rais kwa maslahi ya Wazanzibari. Lakini hayo mambo rais ambapo ama serikali ya Mapinduzi pamoja na viongozi wa chama cha CCM wameyakataa. Sasa hili linaonesha wazi kwamba wao hawako kwa sababu ya maslahi ya Wazanzibari wala hawako kwenye taifa hili ama ku running kama election hiyo hapo ni katika maslahi ya Wazanzibari ama maslahi ya taifa, wapo kwa maslahi yao binafsi. Sasa hichi sisi ndo kinazidi kutupa wasiwasi, kwa sababu sisi tunahitaji kuliona taifa ambalo liko bora, wananchi wake wakiwa katika hali ya furaha na uchumi, na vile vile kuona vijana ambao wanapata ajira katika nchi zao. Sasa wao CCM hawako huko, wapo kwa maslahi yao binafsi. Wanachokifanya chochote, tunakuta miradi inayofanywa mingi ambayo ina ufisadi mkubwa sana ndani yake. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo wanayafanya CCM kwa maslahi yao binafsi. Sisi chama cha ACT Wazalendo ni kwamba tupo kwa maslahi ya Wazanzibari na kwa maslahi ya taifa hili. Hivyo vyama vingine ambavyo vinaona ni sawa, stili wao viko kwa maslahi ya wao binafsi, kwamba hata CCM akiwa madarakani watawateua uwakilishi, watawapa hichi. Wapo katika maslahi, yani tuzungumzie katika swala la kutafuta madaraka ya kwao binafsi, kupambana na matumbo yao. Hawapo kwa maslahi ya taifa.
Shukran sana. Jana katika pitapita zangu za mitandao ya kijamii nilikuta posti moja ya mwanasheria wa ACT Wazalendo Omar Said Shaban. Alikuwa anazungumzia vitendo ambavyo anaamini kuwa chama tawala kikishirikiana na vyombo vya usalama wanavifanya vya kuwa wanaingilia wagombea. Sasa hapa sijajua kama ni wawakilishi pekee ama wabunge, kwa wanaonyang'anya fomu na kufanyiwa vitu vibaya vibaya, na vile vile kwa labda wanaingia kwenye nyumba zao kutaka kusearch. Sasa wasiwasi wao kuwa wanaweza wakaingia kwenye majumba alafu wakawawekea vitu vibaya wakabambikiwa kesi. Hili wewe kwa kuwa uko hapo na yale masuala yametokezea Pemba, labda je, umesikia tuhuma hizo ama umewitness kitu kama hicho kutokezea?
Hilo swala ndiyo limetokezea, na nizungumze tu kwamba sisi katika nafasi ya ubunge wa watu wetu ambao wanasimamia uchaguzi ni tofauti na wanaosimamia uwakilishi. Sisi ni INEC ambayo ni naweza nikasema ni uchaguzi ambao unahusiana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na au uwakilishi madiwani ni ZEC ambao wao wako Zanzibar. Sasa zaidi fujo zaidi linakuwa linafanywa ZEC kwa sababu wao wanavyoamini kwamba uwakilishi udiwani ndio upo Zanzibar, ndio wanataka kuimiliki Zanzibar. Kwa sababu ukiangalia wazi wazi kwamba baraza la wawakilishi ndio linalosimamia Zanzibar, lakini ubunge ni kwamba inasimamia katika mambo ya muungano. Sasa wao wako tayari kuwaua wananchi wote, ili mradi tu katika nafasi hizi za uwakilishi na udiwani waweze kuzimiliki wao, kwa sababu wanataka wafanye wanachokitaka bila, yani wanataka wafanye ambacho wanakitaka wao kwa maslahi yao binafsi, bila ya kujali Wazanzibari wanapitia changamoto zipi, bila ya kujali Wazanzibari wanakufa, yani Wazanzibari wanapitia mambo mengi sana katika kipindi cha uchaguzi. Sasa wao wanahitaji wafanye ambalo lolote wanahisi wanaweza kulifanya, kutumia vikosi, kutumia jeshi la polisi na muda mwingine hata kukodi majeshi katika nchi jirani, ili mradi tu waje wauchafue uchaguzi. Kwa maana hiyo hivyo posti uliyoiona ya mwanasheria mkuu wa chama ambaye alizungumza hayo maswala yametokezea kweli katika kisiwa cha Pemba. Katibu wetu mmoja wa jimbo la Kiwani alivamiwa usiku nyumbani kwake na kuchukuliwa na kwenda kupelekwa katika kituo cha polisi cha Madungu. Pale amekaa katika kumfuatilia, sisi asubuhi ndo tukaipata taarifa pale, na baadaye kwa taarifa nilizonazo wamembambikia kwamba amemkamata na bangi. Sasa hii inaonyesha dhahiri, ukiangalia ni katika jimbo la Kiwani vile vile mgombea pale ni makamu wa pili wa rais ambaye ni ndugu Hemed. Kwa hiyo Hemed anataka afanye vyovyote anavyoweza ili mradi arudi tena pale ili aende akawe tena makamu wa pili wa rais. Lakini katika kipindi hichi tunachokwenda kwa uchaguzi wetu tunakwenda, tuzungumze wazi tu, makamu wa kwanza wa rais atakuwa ni Hussein Mwinyi na makamu wa pili wa rais atatoka katika chama cha ACT Wazalendo, ikiwa serikali hiyo itaongozwa na ndugu Othman Masoud Othman, mzalendo wa kweli na Mzanzibari ambaye ana uchungu na nchi wake. Hata watakapofanya vyovyote, sisi ACT Wazalendo kwa maslahi ya Wazanzibari tutapambana nao.
Asante. Kauli yako ya mwisho ya kuwa makamu wa kwanza atakuwa Hussein Mwinyi na makamu wa pili atatoka katika chama cha ACT Wazalendo, hiyo umepredict kabisa ushindi mkubwa kwa Othman Masoud Othman. Je, endapo labda mfano ACT Wazalendo hawakufika point ambazo wamezitaka kufika na CCM wamefika point, je, mtakubali kuendelea katika serikali ya huu ya umoja?
Kwanza katika swala hilo nataka nikutoe wasiwasi kitu kimoja. Tokea uchaguzi wa vyama vingi uanzishwe ama tokea vyama vingi vianzishwe hapa Tanzania, katika upande wa Zanzibar wapinzani wanashinda kwa zaidi ya 70% na chama tawala CCM hakijawahi kushinda mara zote, kwa sababu Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa ni muungwana na alikuwa ni mtu ana diplomasia kubwa sana. Kwa hiyo siasa kaichukua alivyoichukua taratibu taratibu hadi sasa hivi ishafika hapa. Lakini ndugu zetu ama wenzetu ambao ni Chama cha Mapinduzi waliuchukulia uungwana wa Maalim Seif, walichukulia ukarimu wa Maalim Seif na diplomasia yake walichukulia kama ni udhaifu wake. Sasa mimi nikwambie tu, miaka yote chaguzi zote zilizopita ni sisi tokea tuko chama kile tunashinda, na uchaguzi uliopita vile vile tulishinda kwa kishindo kikubwa sana, kiasi ya kwamba hadi walishindwa hata kuhesabu kura, wakaamua kutangaza tu bila kuhesabu kura. Na mwaka huu ni kueleze wazi kwamba tunakwenda kushinda, kwenda katika ushindi wa kishindo. Mimi binafsi kura zikihesabiwa zikiwa huru, uchaguzi ukiwa huru na kura zikihesabiwa wazi wazi, kama Chama cha Mapinduzi kitashinda, mimi nitakuwa wa mbele kabisa, ni kuanza kabla hata mwenyekiti wangu kutangaza yani kwamba ameshinda Hussein Mwinyi, na tutampongeza, na nina imani kubwa kwa sababu mwenyekiti wangu na mgombea urais ni mwanasheria nguli aliyebobea mambo mingi. Basi Hussein Mwinyi atakaposhinda, basi yeye atakuwa wa kwanza kumpongeza. Lakini kushinda katika hali gani? Kuwe na uchaguzi wa huru na haki, na kura ihesabiwe, kura mtu atakazopata ndio zitangaziwe. Lakini yakienda kinyume na hapo, sitarajii kwamba ndugu Othman Masoud Othman, mgombea urais wa chama changu, kama ataweza kulielezea swala hilo, na sisi tuko tayari kufuata nyayo zake. Atakaponyanyua mguu, sisi ndio tutakapoweka. Sisi kama vijana wa chama cha ACT Wazalendo na Wazanzibari kwa ujumla, tunamwambia ndugu Othman Masoud kazi yake ni kuchora ramani tu, halafu sisi vijana tutakwenda nayo ramani hiyo aliyoichora. Kama ni kwa ushindi wa halali, basi sisi tuko tayari na kuwapongeza Chama cha Mapinduzi kwa kuwa wameshinda. Lakini kama wakishindwa, wakitaka kutumia mabavu, basi vile vile sitarajii kama mwenyekiti atatuambia sisi tulie, na yeye nina imani kubwa atakuwa yuko mstari wa mbele yani. Na hili nataka nilizungumze wazi kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinajinata kwamba kimefanya mambo mengi sana katika nchi, kimejenga mabarabara, maskuli, kila kitu anachokizungumzia. Ni swala sasa ni la kukaa na kusema sasa tunataka tuwaachilie wananchi waamue kwa tulichowafanyia, watuhukumu. Kama ni kizuri basi wananchi tutawarudisha katika serikali, lakini kama ni kibaya tutawaondoa. Kwa nini wanashindwa kujiamini? Wanatishwa na vivuli vyao. Wanatakiwa wafahamu Kwa zaidi ya miaka 60 ambayo wameshatawala ndani ya visiwa hivi, kama ni wazuri basi hailikuwa hakuna haja kabisa ya kupiga kampeni. Tungelikuwa tunaona moja kwa moja, tungekuwa tunaona hawa ni wazuri, wangeendelea. Lakini kwa nini waendelee kutumia mabavu na kutumia majeshi ya polisi, vikosi na kutisha wananchi na kuua? Hii yote inaonyesha dhahiri kwamba Chama cha Mapinduzi kimepoteza dira kubwa. Chama cha Mapinduzi hakikubaliki Zanzibar. Chama cha Mapinduzi ni wakati wa kuondoka sasa hivi na kuachilia watu wengine ama vyama vingine vitawale na viongoze nchi kwa maslahi mapana ya taifa zima pamoja na watu wake.
Sawa. Swala langu lilikuwa je, endapo CCM watashinda na wakataka watu wa kuongezea katika serikali, ACT Wazalendo ambao nyinyi mnawalaumu CCM ya kuwa miaka yote ya uchaguzi hawajawahi kushinda, mtakuwa tayari kufanya nao kazi bega kwa bega kama mfumo huu unaomalizika mwezi wa Oktoba?
Hilo swala halina shida kama watashinda. Manake nataka nikwambie kitu kimoja. Mwaka uliopita tumewashinda CCM, wameuvuruga uchaguzi, lakini still Maalim Seif kakubali kuunga nao serikali na kushirikiana nao kwa makubaliano, ingawaje makubaliano kwa makubaliano Maalim Seif yote wameyakiuka. Sasa sisi tunazungumza wazi, kama CCM wakishinda uchaguzi tutaiendeleza serikali moja ya kitaifa, lakini wakishindwa uchaguzi na wao vile vile inabidi wakubaliane na matokeo, waungane na sisi kuongoza katika serikali moja ya kitaifa. Lakini sasa wakishindwa, wakitaka kutumia mabavu, sasa hapo kauli atakuwa nayo mwenyekiti wa chama yetu atakayotoa, na sisi ndio tutakayokwenda nayo kauli hiyo hiyo, kwa sababu kauli ya mwenyekiti wa chama chetu na mrais na mgombea urais wa katika kiti cha urais kwa upande wa Zanzibar, tuna imani kubwa inakuwa ni kauli ya chama, na ndio ilivyo, sio imani, ni kauli ya chama na ndio msimamo wa chama. Kwa hiyo sisi wakishinda, mimi imani yangu kubwa basi ndugu Othman Masoud Othman tutashirikiana nao, atatoa kauli, tutashirikiana nao vizuri kwenye kuendesha serikali kwa maslahi mapana ya Zanzibar. Lakini wakishindwa vile vile inabidi waachilie ngazi, waungane na sisi katika kuendesha Zanzibar yetu ambayo tunakwenda kuijenga, ambayo tunasema itakuwa ni Singapore ya Afrika.
Mashallah. Bwana, nimefurahi sana na majibu yako. Sasa labda nije kwa upande wako wewe na ugombea wako wa ubunge katika jimbo la Wete. Kitu gani kikubwa ambacho unataka kuwafanyia wakazi wa jimbo la Wete ambapo tangu uchaguzi wa vyama vingi upoanza mpaka sasa hivi una hakika hawajanufaika navyo?
Naam.
Nikuuliza.
Siwezi nikasema kwamba toka uchaguzi wa 95 hadi leo hawajanufaika na chochote kupitia wabunge ambao wapo, ambao walikuwepo katika jimbo la Wete, ila naweza nikasema viko vitu ambavyo wanufaika vyavo navyo, lakini mimi kuna vipaumbele ambavyo mmeviweka katika kuja kuwatimizia wananchi wangu wa jimbo la Wete. Jambo la kwanza ni kuviwezesha vikundi vya kina mama na vijana, kuhakikisha kwamba vikundi hivi mimi nakuwa mlezi wao mkubwa katika kuwaletea maslahi ama kuvilea vikundi vyao na vile vile kuwaletea matumaini makubwa ambayo, kwa sababu mimi naelewa katika vikundi vile itakuwa vina watu wengi, itakuwa ndo ajira zao. Kwa maana hiyo mimi nikiwa mbunge wa jimbo la Wete nitahakikisha vikundi vile na kuwa mlezi na kusababisha vinafika katika sehemu husika. Kipaumbele changu chengine vile vile ni kuhakikisha wananchi wa jimbo langu wanapata elimu bora kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba, na wale wote ambao watapata kufaulu wakaondoka nje ya jimbo la Wete, hao mimi ndo nitakuwa mlezi wao katika elimu zao hadi watakapomaliza. Na vile vile katika wanafunzi ambao itakuwa ni new intake katika dama wao wanaanza sasa darasa la kwanza, nina plani kubwa sana ya kuwapatia huduma ndogo ndogo, ikiwa ni madaftari, kalamu katika kipindi changu ambacho cha miaka 5 nitachokihudumu. Hizo ni kipaumbele changu cha pili, na kipaumbele chengine kabisa, kipaumbele changu cha tatu, nataka nijibeze kabisa katika masuala ya afya. Nataka nihakikishe wananchi wangu ama wananchi wangu, wapiga kura wangu, wazee wangu, kaka zangu wote wanaishi katika jimbo la Wete, nihakikishe wanakuwa wanapata huduma za afya ambazo ziko bora kupitia mbunge wao, hata vile vile kushirikiana na serikali ambayo itakayoongoza nchi hii ya Zanzibar. Na vile vile nitahakikisha katika jimbo langu naondoa matatizo ya maji, kwa sababu tatizo la maji ni kitu kimoja kubwa sana. Kwa hiyo wananchi wa jimbo la Wete katika kipindi changu kidogo nitakachokaa nitahakikisha tatizo la maji linaondoka. Vile vile siwezi kuwasahau vijana vile vile katika ishu za michezo na kuwaboresha katika masuala ya michezo, kwa sababu nafahamu kwamba michezo ni afya na vile vile michezo ni ajira. Ukiangalia watu wengi sana sasa hivi wananufaika kupitia michezo. Kwa hiyo mimi nitakapokuwa mbunge nitahakikisha katika kuwawezesha vikundi vya kina mama na vijana, nitahakikisha kwamba elimu itakuwa Nitawawezesha wananchi wangu katika masuala ya elimu, nitawawezesha wananchi wangu katika masuala ya afya, na vile vile nitahakikisha maji yanapatikana, maji safi na salama, na vile vile michezo. Ingawaje katika jimbo langu mimi ili hapa ni kwamba kuna mambo mengi ambayo nafanya sasa hivi kwa michezo, kuna timu ambazo zinaondoka tunakwenda kila pahali naziwezesha. Kwa hiyo hayo ni masuala ambayo nimeshayaanza kidogo kidogo kuyafanya. Sasa hivi nataka nipate nafasi hii niyafanye katika hali yani standard mzuri kabisa, ili wananchi waelewe kwamba wamepata mbunge kijana, mbunge ambaye ana uzalendo, ambaye ni mbunge ni mzaliwa wa jimbo la Wete, wazazi wake wamezaliwa jimbo la Wete na mimi nimezaliwa jimbo la Wete. Kwa hiyo waelewe kwamba kwa wadogo waelewe kwamba wapo na kaka yao, wakubwa waelewe kwamba wapo na mdogo wao, na wazee waelewe kwamba wapo na mtoto wao. Sio kwamba ni mbunge tu, waelewe kwamba ni familia kabisa. Na mimi katika jimbo la Wete sitolifanya kama ni jimbo, isipokuwa nitaifanya kama ni familia.
Asante sana. Mungu Bwana akujalie ufanikiwe katika mipango yako hiyo.
Amina, inshallah.
Nassor, kabla haujamaliza, labda kuna kitu ambacho ungetamani nikuulize mimi sijakuuliza, ili wapate kuwaeleza watu duniani kote watakaoipata video hii.
Mimi nahisi umeniuliza mambo mengi sana na imani kubwa watu watakaoipata video hii watanufaika na mengi ambayo tumeyazungumza, kwa sababu niliyazungumza sio kwamba nimeyazungumza kwa kuyarusha tu maneno, isipokuwa nimeyazungumza kwa kuelewa. Lakini kama kuna swala jingine lolote unataka kuniuliza, basi mimi nakuruhusu niulize tu ambalo unahisi wananchi watu watanufaika nalo swala hilo.
Mimi kwa sasa hivi naona tuachie hapa, lakini nashukuru kwa sasa tutakuwa tunawasiliana na hisi tutakuwa tunakwenda kidogo kidogo, na itafika wakati utakapofanikiwa, basi nitataka nikuweke live ili watu wakuulize maswali ya hapo kwa hapo. Umejieleza vizuri, umeeleza vizuri sana. Nashukuru sana Nassor.
Ebana, nitafurahi sana ukiweza kunifanyia kitu kama hicho, kwa sababu mimi lengo langu ni kwamba tunataka watu waelewe nini ambacho ACT Wazalendo tunakifanya. Ingawaje asilimia kubwa sana wanaelewa, lakini kuna wengine bado akili zao hazijachanuka kidogo, wapo katika step ndogo ndogo, inakuwa hawaoni mbali yani. Kabla ya kumalizia, kwanza vile vile ni kushukuru, wakati mwenyekiti wetu wa chama alipofika huko, ulikuwa wewe ni mmojawapo ambaye unamsindikiza katika ziara zake na kumwezesha kufanya shughuli zake kwa kituo hiyo bana, ni kushukuru sana. Tunaweza tukasema mimi ama hata chama chetu ni kwamba hicho ulichokisababisha kuweza kufikisha habari zake kila pahali ni kitu kikubwa sana, na kusema kweli nitoe shukrani kupitia vijana wa Kitanzania ama vijana wote wa Zanzibar pamoja na Tanzania kwa ujumla, ni kwa kumwezesha mwenyekiti wetu wa chama kufanya ziara zake akiwa yuko sehemu salama kabisa katika kufikisha habari zake. Nikushukuru sana kiongozi.
Asante sana, nimefurahi sana.
Haya. Asante.
Watazamaji, huyo alikuwa ni Nassor Marhun, ni mmoja ya wagombea wa ubunge wa jimbo la Wete pale kisiwani Zanzibar au kisiwani Pemba kule Zanzibar. Mmemsikia maneno yake mazito, maneno yake mazuri, maneno yake yanatia tamaa, especially kauli zake za mwisho kabisa ambapo anaitegemea Wete kuwa moja kati ya majimbo ambayo wewe mwenyewe utataka uende ukaishi. Mambo aliyotangaza, mambo aliyoyaplani, mambo ambayo anatarajia kuwafanyia watu wake, mambo makubwa, mazuri na yenye afya kabisa. Hataki kufanya Wete kuwa ni sehemu tu ya watu, bali anataka ifanye Wete ni familia. Kwa hiyo mimi nimeridhika naye, na kama mlivyosikia ni mmoja kati ya watu vijana kabisa ambao wana maoni ya mbali. Kwa leo sina la ziada isipokuwa tu tukutane tena na tena, kwa sababu vipindi kama hivi vitakuwepo vingi sana. Tutajaribu kutafuta wagombea mbalimbali, wawakilishi, madiwani wa vyama tofauti tofauti. Kama unaye ambaye labda utataka kuwasiliana nasi kwa ajili ya mazungumzo, basi namba yetu hiyo hapo, wasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp, then tutakuwa sambamba na nyinyi. Kwaherini.